Guys, yes guys, ni siku nyingine tena, Jerry Online TV hapa. Kuna kitu nitaka nikifundishe na kukielekeza. Kama unavyoweza kuona, hawa ni kuku wako watatu hawa. Hawa kuku wametotolewa mwezi wa 7 na wazazi wao nitawaonesha kwenye video nyingine. Lakini kwa nataka kuonyesha kwamba kuku wakifugwa kibiashara, wakipewa virutubisho vyote kwenye chakula, wanaweza wakawa na umbo kubwa ndani ya muda mfupi. Wanaweza wakawa wakubwa ndani ya muda mfupi. Huyu kuku naye muona hapa juu ametotolewa mwezi wa 7 tarehe 1. Kwa hiyo tarehe 1 wa 7 mpaka 1 wa 8 mwezi mmoja, tarehe 1 wa 8 mpaka 1 wa 9 mwezi wa pili. Kwa hawa kuku wana mwezi mmoja na siku kadhaa. Wana mwezi mmoja na siku kadhaa. Unaona walivyo wakubwa, wana miezi miwili, sio mmoja, miezi miwili na siku kadhaa. Kwa hiyo ndio maana tunaposema kwamba tujitahidi tufuge kibiashara. Huyu kuku unayemuona unaweza ukamuuza mpaka 12,000. Huyu kuku unayemuona hapa 12 anauzwa huyu. Na ameshakuwa na nyama, anaweza akaliwa pia. Hata kama mtu anataka kula anaweza akamla. Unamuona? Kwa hiyo tufuge kibiashara, tufuge kibiashara wa baraka. Au hili ni majogoo. Then huyu mweupe ni jike, huyu unayemuona huyu ni jike. Huyu ni jike, au hili ni majogoo. Na hapa walipo nimeshawekea chakula, wako wanakula. Kwa hiyo hawa kuku wakija kufikisha miezi minne mitano watakuwa wameshakuwa wakubwa sana. Watakuwa wameshakuwa wakubwa sana. Watakuwa wameshaanza kuwika, sio wanaweza. Watakuwa wamekwisha anza kuwika wa majogoo, na jike atakuwa ameshaanza kutaga. Kwa sababu majike wanaanza kutaga wakiwa na miezi minne na nusu mpaka miezi mitano kuendelea, kutegemea na lishe unayowapa. Ukichelewa, ukiwa mzembe kuwalisha lishe nzuri, watachelewa na kutaga, na majogoo watachelewa kuwa wakubwa na kukua na kuanza kuwika na kupanda mapema. Kwa hiyo ndio maana nakuwa nazingatia tuwape kuku chakula chenye virutubisho vyote. Sema inategemea sasa kuku, inategemea na aina ya kuku. Unaona hawa kuku tumewaaim baadaye waje wawe kuku wazazi. Waje wawe kuku wazazi, kwa sababu wa chini wengine tunakuwa tunawauza. Kwa hiyo tumewaaim waje wawe kuku wazazi. Kwa hawa kuku watalishwa vyakula vyenye virutubisho vyote. Vyakula vyenye virutubisho vyote ambavyo vitawawezesha waweze kukua na waweze kunawiri na waweze kuwa na afya bora na afya njema ambayo itaweza kuwawezesha baadaye waweze kutupa matokeo makubwa kupitia vifaranga tutakavyovipata. Unaona, kwa sababu tutatotoresha na mayai mengine. Yes, ndio maana tunasema tufuge kibiashara. Maana tunasema tufuge kibiashara. Hapa pia kuna mayai. Haya ni mayai yaliyotokana na hawa kuku chotara. Unaweza kuyaona haya hapa mayai. Kuna haya, kuna na haya pia. Kwa hiyo unaona haya mayai yana kiini cha njano kabisa. Lakini pia ni mazuri, yana afya bora. Yana afya bora, unaweza kuyaona pia. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho kinaweza kikatupa matokeo. Yes, tufuge kibiashara ili tuweze kupata matokeo mazuri. Unaona mayai yako safi kabisa. Mayai yako safi kabisa, unaweza kuyaona. Yes, ndio maana nasema tufuge kibiashara. Yes. Tufuge kibiashara. Kuku wanataga hawa na hawajaanza kutaga leo wala jana. Wana muda mrefu wameanza kutaga. Unaona, wana muda mrefu wameanza kutaga tangu mwaka jana. Kuku wanataga mpaka sasa hivi bado wanataga. Kwa hiyo guys, hawa nitaka niwaonyeshe kwamba ukiwalisha kuku vizuri kwa kuzingatia kanuni za ufugaji bora, ukawapa chakula chenye virutubisho, wakapewa maji kwa wakati, wakapewa antibiotics za kuwakinga na magonjwa, unaweza ukakupa matokeo makubwa. Unaweza kukupa matokeo makubwa. Na hawa kuku unaona ni wana miezi miwili. Angekuwa kienyeji hapa angekuwa na miezi hata minne. Lakini hawa ni wa kichotara aina ya KROILER, wana miezi miwili tu na siku kadhaa, wana miezi miwili na siku kadhaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tukifuga kibiashara kwa kuzingatia kanuni za ufugaji bora tunaweza tukapata matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wa Jerry Online TV, unachotakiwa kufanya usubscribe. Subscribe. Yani nitaelezea mambo mengi kiukweli katika ufugaji wa kuku, kilimo cha mboga mboga. Nitaelezea mambo mengi, kilimo kwa ujumla. Kwa kadri nitakavyokuwa napata nafasi, nitakuwa naelezea mambo mengi zaidi na zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo wewe kama mwanafamilia unabidi usubscribe.
Unaona, usiwatch video tu, subscribe. Ukishamaliza kusubscribe, watch video nzima, watch video nzima, kwa sababu unaweza ukawatch kipande ukashindwa kupata madini ambayo yako kwa mbele, madini ambayo yako mbele ya video. Unaona, video na dakika 5, watch video nzima, itakusaidia we kama mtazamaji kuweza kujifunza kitu. Unajua dunia hii tulionayo tunajifunza kutoka kwa wengine. Unaona, na bando lako haliwezi kwenda bure, kwa sababu unajua ukifollow Jerry Online TV, ukasubscribe, ukapata updates mbalimbali za video, utakuwa unapata madini ambayo yataweza kusaidia katika ufugaji wako, ambayo yataweza kusaidia katika ufugaji wako. Unaona, itakusaidia katika ufugaji wako. Kwa hiyo ni follow hapo YouTube, subscribe. Ukishamaliza kusubscribe, watch video, like, comment, ila hasa subscribe, watch video, na video ukiwatch watch nzima ili uweze kuelewa. Kwa hiyo leo nitaka nikuonyeshe kwamba kuku ukizingatia kuwapa chakula bora unaweza ukakupa matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Unaona, unaweza kukupa matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Kuku wana miezi miwili hawa, just imagine miezi miwili na siku kadhaa na wiki moja na siku. Naona wakija kufikisha miezi mitatu watakuwa washakuwa wakubwa hao kuku. Mimi mwenyewe nilikuwa nawashangaa, lakini kwa sababu tumewapa chakula chenye virutubisho vyote ambavyo vinaweza vikawasaidia ili waweze kukua na kuwa na afya njema. Unaona? Yes, kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo. Nitaeleza baadaye aina za vyakula vya kuku. Kuna layer, kuna broiler, kuna layer, kuna broiler, kuna chick starter. Kwa hivyo vyote nitavieleza baadaye. Ndio maana nasema uzidi kufuatilia. Ndio maana nasema uzidi kufuatilia. Uzidi kufuatilia ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo zitakusaidia kwenye ufugaji wako. Na namba yangu ya simu nitaitoa baadaye ni 0742543491. Ukiwa na swali unaweza ukanipigia ukaniuliza. Unaona, unaweza ukanipigia ukaniuliza, nikakushare idea na wewe, nikakuelezea kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kama vitu kama hivyo, tuna share knowledge hapa. Kwa hiyo kile ninachokijua natakuwa na display na nakielezea ili tuzidi kutengeneza jamii ambayo inafanya kitu ambacho inakifahamu. Unaona, sio unaingia kwenye ufugaji hujui namna ya kufuga na kupata matokeo bora, unaishia kupata hasara. Ndio maana nawaambia watu tafuta maarifa kabla ya kuingia kufanya kitu fulani. Tafuta maarifa. Shida sio kuwa na mtaji, ni kuwa na maarifa ambayo yatakusaidia kupitia mtaji wako usipate hasara. Maana usipokuwa na maarifa na huo mtaji utaungua, utapata hasara kwa sababu hujawa capable, hujajua, hujawa na skills, hujawa na uzoefu utakao kusaidia katika ufugaji. Kwa hiyo guys, tuzidi kusubscribe. Subscribe hapo kwenye hicho kibatani chekundu. Subscribe, ukishamaliza bonyeza hicho kikengele. Yes, subscribe, ukimaliza bonyeza hicho kikengele. Utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa nazitoa na utaweza kujifunza. Na kujifunza ni muda wowote, si mpaka ukianza kufuga kuku ndio uanze kujifunza. No, hata kama hujaanza kufuga kuku unaweza ukawa unajifunza, unapata maarifa, unatengeneza uelewa, unatengeneza ubora katika akili yako ambao utakusaidia baadaye ukishaanza kufuga uweze kupata matokeo makubwa katika ufugaji wako. Kwa hiyo nakutakia kazi njema. Ni Jerry Online TV. Please subscribe, narudia tena subscribe, bonyeza kibatani cha kengele hicho, kisha maliza watch video. Watch video. Nilianza naelezea kilimo cha mboga za majani, sasa hivi nitakuwa natoa mfululizo wa series za ufugaji wa kuku, ufugaji wa kuku, ufugaji wa kuku kibiashara unaweza kukupa matokeo makubwa. Kwa hiyo nawatakia kazi njema, tuzidi kupiga kazi, tuzidi kufuga ufugaji wenye tija ambao utaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku, ambao utaweza kutuinua kiuchumi, ambao utaweza kutusaidia kupiga hatua katika maisha ya ufugaji. Kwa hiyo nawatakia kazi njema, tuko pamoja, mzidi kupiga kazi na mimi nazidi kupiga kazi. Subscribe, watch video, bonyeza kibatani cha kengele, uwe na wakati mwema.